Na mtazamaji, karibu sana katika taarifa yetu ya habari. Kwa wakati huu tunaangazia habari kutoka mikoa mbalimbali. Jina langu ni Sam Maila. Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi pamoja na Ofisi ya Rais Ikulu imesema malalamiko na rufaa nyingi za wananchi na watumishi wa umma zimekuwa zikifikishwa Ikulu kutokana na watendaji kutowajibika na katika utekelezaji wa majukumu yao. Hayo yamebainishwa na mwakilishi wa Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi, Ofisi ya Rais Ikulu, Francis Mgira katika mkutano wa kazi na makatibu tawala mkoa, wilaya, wakuu wa idara za utawala na rasilimali watu na wanasheria wa mamlaka za serikali za mitaa uliofanyika jijini Mwanza. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Reginald Ndesika.
Ili kufikia malengo ya serikali ya awamu ya tano katika kutumikia wananchi, Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi, Ofisi ya Rais Ikulu imeona iko haja ya kukutana na makatibu tawala mkoa wanaohusika na masuala ya utawala na rasilimali watu, makatibu tawala wilaya, wakuu wa idara za utawala na rasilimali watu na wanasheria wa mamlaka za serikali za mitaa kuwakumbusha wajibu wao.
Nifanyie hivi hii na
Kila mtumishi wa umma au mtendaji ahakikishe kwamba yeye mwenyewe anakuwa mkaguzi na mfuatiliaji na mtathmini wa kwanza wa matokeo ya utendaji wake.
Akizungumza na wajumbe wa mkutano huo kutoka mikoa ya Geita, Kagera, Mara, Mwanza na Simiyu, mwakilishi wa Katibu Mkuu Kiongozi, Ofisi ya Rais Ikulu, Francis Mgira amesema malalamiko na rufaa nyingi zinazofikishwa Ikulu na wananchi na watumishi wa umma zinatokana na watendaji kutotekeleza wajibu wao.
Malalamiko mengi na rufaa nyingi ambazo zimekuwa zikifikishwa Ikulu kutoka kwa wananchi na watumishi wa umma zinatokana na utendaji usiozingatia umakini, kutokujali na kuelewa mazingira na mahitaji ya huduma ya mteja husika, kutozingatia sheria, kukosa uadilifu, kukosa uaminifu, kutojituma na kutoheshimu wala kutothamini wale wanaohitaji kuhudumiwa.
Katibu tawala wilaya Serengeti Kamara S. Kamara na katibu tawala wilaya Misungwi Peter Sabato wanaona kuna haja ya watendaji kubadilika.
Tumepata uelewa wa pamoja na sasa tunaenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua kero za watumishi wenzetu, lakini na kero za wananchi pia.
Zipo kanuni ambazo zinazotuongoza. Kwa hiyo hicho cha kwanza kabisa nilichojifunza katika mafunzo haya, kwanza kabisa ni kuzingatia kanuni, sheria na taratibu za kiutumishi zilizowekwa kwa mujibu wa sheria zenyewe zinavyosema.
Katika mkutano huo, washiriki wamesisitizwa kuwa makini kuzingatia kanuni na taratibu katika utendaji wao pasipo kuonea watumishi. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.
Mtazamaji, tumetoka Mwanza, sasa tuelekee, tukiwa bado tumesalia Mwanza, tunaambiwa ukusanyaji wa mapato katika soko la kimataifa la samaki la Mwaloni, halmashauri ya manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza umeongezeka kutoka wastani wa shilingi milioni 30 kwa mwezi hadi kufikia shilingi milioni 80. Akitoa taarifa kwa wajumbe wa jumuiya ya serikali za mitaa ALAT mkoani Mwanza, afisa uvuvi wa manispaa hiyo Musa Mukonga amesema kuongezeko hilo limetokana na kuanza kwa matumizi ya mizani katika kupimia mazao ya uvuvi. Taarifa zaidi na Moses Matthew kutoka Mwanza.
Uwepo wa shughuli nyingi za kiuchumi ikiwemo madini na viwanda umechangia kuongezeka kwa uharibifu wa mazingira katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Uharibifu wa mazingira katika kanda hiyo huchangiwa zaidi na matumizi ya kemikali aina zebaki, hususan katika migodi midogo pamoja na utiririshaji wa maji taka unaofanywa na baadhi ya viwanda.
Na ukiangalia kwa hali ya mazingira kwa kweli kwenye baadhi ya maeneo kama migodi midogo sio nzuri sana. Bado watu kuna matumizi haya ya zebaki ambayo katika njia ambayo sio sahihi, na inapelekea kwamba baadhi ya maeneo zebaki inaingia kwenye mazingira, lakini vile vile kuna baadhi ya viwanda ambavyo vinatiririsha labda maji ambayo hayajakuwa treated.
Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC katika kukabiliana na uharibifu wa mazingira inawapatia wakaguzi wa mazingira wateule mafunzo yanayolenga kuwajengea uwezo wa kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi.
Ni kutoa mafunzo ya miongozo ya utendaji kazi kwa wakaguzi wa mazingira wateule katika serikali za mitaa ili washiriki Wa warsha hii wayafahamu vyema mamlaka walionayo, misingi na mipaka.
Sheria inasema tuna uwezo wa kuingia sehemu yoyote kufanya kitu chochote, mradi tu tumepewa hiyo dhamana na waziri mwenye dhamana husika.
Hatuko hapa kuthreaten watu, tuko kuangalia kwamba wewe kama kwenye shughuli yako unafata vigezo vile ambavyo vimewekwa na sheria.
Kaimu katibu tawala msaidizi sekretarieti ya mkoa wa Mwanza, Dr. Yohana Sagenge amewataka wakaguzi wa mazingira kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu.
Shughuli yoyote ile ya ambayo anafanya binadamu ili iweze kuwa endelevu, swala la mazingira lazima lizingatiwe. Kwa hiyo na imani kabisa katika tukitoka hapa hili tutalisimamia kwamba kazi hii ni muhimu mtakaoifanya kwa ambao mtatakiwa kuifanya kwa uadilifu na kwa misingi ya haki na sheria pasipo kuonea mtu yoyote.
Mafunzo hayo yanawashirikisha wakaguzi wa mazingira wateule kutoka mamlaka za serikali za mitaa zilizopo kwenye mikoa ya Mwanza na Mara. Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Tuangalie taarifa nyingine sasa, tunaelekea moja kwa moja Katavi. Zaidi ya wananchi 10,000 wa kata ya Mwese wilayani Tanganyika mkoani Katavi wanatarajiwa kunufaika na ujenzi wa kituo cha afya cha Mwese ambacho ujenzi wake umefikia 75%. Akizungumza na TBC, mhandisi wa halmashauri ya wilaya Tanganyika Ndeisari Lema amesema zaidi ya shilingi milioni 500 zimeelekezwa katika ujenzi huo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheo.
Ni miongoni mwa vituo 68 vinavyotekelezwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa kutumia akaunti ya dharura Force Account. Tangu mwaka 1974 kata ya Mwese wilayani Tanganyika mkoani Katavi yenye vijiji vitatu ilipoanzishwa haijawahi kuwa na kituo cha afya.
Hapa ni kituo cha afya Mwese kinachojengwa kwa force account ambako wananchi wanachangia 20% ya ujenzi, ambako ni matofali, mchanga, kokoto pamoja na mawe. Hali ya ujenzi inaendelea vizuri mpaka sasa hivi tuko kwenye asilimia kama 75 hivi, maana tuko kwenye hatua ya ukamilishaji. Mpaka sasa hivi tumejenga jengo la mochwari, jengo la upasuaji, jengo la wodi ya kina mama pamoja na jengo la maabara.
Ujenzi wa majengo katika kituo cha afya hapa Mwese kinajengwa kwa ushirika wa wananchi wa vijiji vya Mwese, Rwege na Rugonesi.
Tunaamini kwamba miundombinu hii yote ikikamilika, pamoja na haya majengo ambayo tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, kituo hiki kiliweza kupatiwa shilingi milioni 500. Sasa milioni 500 kahusisha pia na nguvu za wananchi ambao kama alivyosema injinia, haya matofali yote ambayo yanajengea majengo yote haya ni nguvu za wananchi. Wananchi walijitoa, wamefyatua tofali hizi na ndizo ambazo zinaendelea kukamilishia ujenzi wa majengo haya ambayo tunategemea mpaka mwezi huu ukiisha haya majengo yote ya msingi yatakuwa yamekamilika.
Baadhi ya kina mama wa vijiji vya kata ya Mwese wameeleza kufurahia kwao kwa kusogezewa huduma ya afya karibu na maeneo wanayoishi.
Hapo nyuma tulikuwa na shida sana kuhusu presha, yani kujifungua kwa shida. Mama mjamzito unatoka hapo unapelekwa Mpanda kwa matatizo makubwa, hatimaye mtoto anafariki au mama mzazi unapoteza maisha. Sasa kwa ombi letu tunashukuru sana kutuwezesha kutujengea zahanati, imetupunguzia matatizo yanayojitokeza mbalimbali.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Mkurugenzi wa kitengo cha uthibitishaji ubora cha shirika la viwango nchini TBS Gervas Kaisi amesema shirika hilo lipo tayari kuwasaidia wafanyabiashara kupata masoko ya nje kwa kuwapimia bidhaa zao katika maabara ya umahiri iliyopo katika shirika hilo. Akizungumza jijini Arusha wakati wa semina ya wazalishaji na watoa huduma mbalimbali kutoka mikoa ya kanda ya kaskazini, Kaisi amesema katika kipindi ambacho nchi imejikita katika uchumi wa viwanda, lazima wafanyabiashara na watoa huduma wao wamefikia viwango vya kimataifa ili kuwaongezea wateja uhakika wa soko. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Sechelela Kongola.
Watoa huduma na wazalishaji wa bidhaa kutoka katika mikoa ya kanda ya kaskazini wakiwa wanakutana jijini Arusha kwa lengo la kupatiwa mafunzo yanayotolewa na Na shirika la viwango nchini TBS ili waweze kuzalisha bidhaa zao kwa ubora. Akizungumza kanda wa semina ya wazalishaji na watoa huduma kanda ya kaskazini, mkurugenzi wa kitengo cha uthibitishwaji ubora wa shirika la viwango nchini TBS Gervas Kaisi amesema ili kuhakikisha kuwa Watanzania wanapata masoko ya kimataifa, wameanzisha maabara ya umahiri inayokubalika kimataifa.
Hiyo bidhaa ikipimwa na ukaenda huko nje kwenda kuiuza ukiwa na hiyo ripoti ambayo inaonyesha kweli hii maabara imepimwa katika maabara ambazo zimethibitishwa kimataifa.
Pia amesema pamoja na serikali kuwahimiza wananchi kuanzisha viwanda, lakini lazima wafanya biashara hao wawe na uelewa wa masuala ya uzalishaji kwa kuzingatia utunzaji wa mazingira.
Wa bidhaa unahusisha pia uchafuzi wa mazingira. Kwa hiyo bila kuwa na hiyo mifumo tunaweza tukakwama pia. Kwa hiyo ndio maana tumeona tuhamasishe ili na wadau wetu.
Kwa upande wake, mhandisi wa nyanja mbalimbali za uzalishaji wa TBS David Minja amesema lengo la semina hiyo ni kuwajengea uwezo wa wazalishaji na watoa huduma wa ndani kuweza kuepuka changamoto mbalimbali wakati wa kuuza bidhaa zao nje ya nchi.
Vile hii haiwasaidii kupata masoko ya nje, vile vile waweze kuboresha huduma zao. Tunajua wale wanaotoa huduma za ndani ya nchi wanakumbana na misukosuko mingi ya wafanyakazi wao kuwa wanaingiliana kimajukumu na vile vile kuchelewesha huduma.
Baadhi ya washiriki wa semina hiyo akiwemo Mwakibinga Thompson wamesema semina hiyo imewajengea uwezo wa kushindana, lakini wanaiomba serikali kuweka mkazo mkubwa katika kudhibiti bidhaa zisizo na ubora.
Hapa ili kwamba bidhaa zinazokuja hapa ni zile ambazo zinakidhi viwango ambavyo vimewekwa na TBS ambayo ndio wakala wa serikali.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.
Shukrani sana. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye ameutaka uongozi wa shirika la ndege nchini ATCL kuimarisha eneo la masoko ambalo limebainika kuwa na kasoro. Akizungumza katika ufunguzi wa kikao cha tatu cha baraza la wafanyakazi wa shirika hilo, Naibu Waziri Nditiye amesema baadhi ya watumishi wa ATCL wanatuhumiwa kulihujumu shirika hilo kwa kufanya uwakala wa mashirika mengine ya ndege. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Kikao cha tatu cha baraza la wafanyakazi wa shirika la ndege nchini ATCL kikutana mjini Morogoro, kubwa likiwa ni kujadili masuala mbalimbali ikiwemo mkakati wa kuboresha huduma kwa wateja na kudhibiti gharama za uendeshaji. Hapa naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye anawaasa viongozi na wafanyakazi kufanya kazi kwa bidii kwa kuwa serikali ina matarajio makubwa na shirika hilo.
Lakini tatu, bidii ya kazi. Ukiwa watumishi wa umma mnapaswa kufanya kazi kwa bidii na nidhamu ya hali ya juu. Vilevile mnapaswa kuonyesha kwamba mnaheshimu na kujali wajibu wenu, ikiwa ni pamoja na kutumia maarifa, ujuzi na utaalamu wenu ili kupata ufanisi na upeo wa juu katika utendaji wa kazi. Aidha, mnapaswa kutimiza wajibu wenu na kwa kufanya kazi kwa ufanisi wa kiwango cha juu na kuzikamilisha kwa muda unaotakiwa. Hivi karibuni imetokea kwamba ndege zetu kwenye ruti Kilimanjaro na ruti ya Mbeya zimekuwa zikiondoka bila kujaa, lakini vile vile kutoka kwenye maeneo mbalimbali nimekuwa nikipokea simu na lawama kwamba ndege zetu zinasemekana zimejaa, lakini watu kiuhalisia zinakwenda zikiwa. Kwa hiyo nilikuwa nawapa maelekezo hawa management ya ATC wafanye uchunguzi ni kwa nini hilo linatokea.
Mwenyekiti wa baraza hilo Ladislaus Matindi amepokea maagizo ya naibu waziri na kuahidi kuyafanyia kazi.
Na tuna vitengo mbalimbali ndani vinavyohusiana hasa na kuhakikisha kwamba shirika limeundwa, limelindwa. Mojawapo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kitengo cha masoko marketing, lakini tuna kitengo kizuri pia cha usalama wa ndani kuhakikisha kwamba tuko salama kwa mifumo, kwa watu wetu, kwa kila kitu. Kwa hiyo ni kitu tumekichukua, ni kitu tumekuwa tukikifanyia kazi, lakini Mheshimiwa Waziri amekisisitiza tena leo kwamba hebu kiangalieni kwa undani, kwa hiyo lazima tukiangalie. Lakini mpaka sasa hivi bado tunafanya biashara vizuri sana, ndege zetu zinakuwa na abiria wa kutosha.
Ni Monica Liampawe, TBC.
Serikali inatarajia kujenga upya na kwa viwango vyenye ubora barabara ya Morogoro hadi Dodoma yenye urefu wa kilomita 259 ili kuboresha usafiri wa barabara hiyo iliyojengwa miaka 30 iliyopita. Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kwandikwa amesema ujenzi wa barabara hiyo utaanza mara moja baada ya upembuzi yakinifu kukamilika. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Praxeda Mtani kutoka Morogoro.
Ni ujenzi wa mizani ya kisasa inayojengwa eneo la Dakawa Magereza mkoani Morogoro, ambapo naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Elias Kwandikwa ametembelea ujenzi wa mizani hiyo na kueleza nia ya serikali ya kuendelea na ujenzi wa mizani ya kisasa katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Kama mnavyoshuhudia sasa hivi, tutakuwa na vituo vingi vya checkpoint vingi mno kiasi kwamba mtumiaji wa barabara inakuwa ni usumbufu. Sasa ndio maana kwa makubaliano hawa na sisi kwa upande wa serikali kwa mipango yetu tuna mizani ambayo tunaitengeneza na kwa utaratibu ambao tumeuweka tutakuwa na mizani ambazo pia ambazo zingine zitakuwa kubwa zaidi, zitakuwa na huduma nyingi, zitakuwa na sehemu ya kutolea mafunzo kwa madereva, kutakuwa na sehemu ya kupumzika madereva, kutakuwa na sehemu ya kuweka mizigo, kutakuwa na sehemu ya kutoa mafunzo kwa madereva na kuangalia madereva kama wanatumia kilevi.
Naibu waziri Kwandikwa pia amezungumzia azma ya serikali ya kujenga upya barabara ya kutoka Morogoro hadi Dodoma.
Katika mwaka huu wa fedha 2018/19 tumetenga fedha kwa ajili ya sasa ya design, kufanya design ya hii barabara kipande chote hichi kutoka Dodoma mpaka Morogoro. Sasa hii tuje kufanya ujenzi, ni kitu cha kawaida. Kwa maana hiyo, baada ya kumaliza design na kupata gharama za mradi, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kujenga hii barabara. Matarajio ya matumizi ya barabara miaka 34 iliyopita haiwezi kuwa sawa na leo. Leo hii magari yameongezeka. Leo hii matumizi ya barabarani yameongezeka. Kwa hiyo ina maana design itakuja kutupa majawabu ya miaka mingine 30 50 inayokuja.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Morogoro, Dorothy Mtenga, amesema ujenzi wa mizani hiyo umefikia 70% huku akiahidi kusimamia ili ukamilike kwa muda uliopangwa.
Utekelezaji kwa sasa umefikia 70%. Kwa hiyo hizo taratibu zimechelewesha mradi, lakini kwa ufupi mkandarasi amejipanga kama mnavyoeleza, na tumeshauriana naye vizuri kwamba afanye kazi vipi ili aweze kukamilisha kazi kwa muda mfupi.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Na mtazamaji, shukrani sana Praxeda Mtani. Mtazamaji, tuelekee sasa Singida. Tunaambiwa kwamba wajumbe wa kikao cha halmashauri ya kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida wameomba serikali kuongeza usimamizi wa fedha zinazotumika kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo ili iweze kudumu na kukidhi viwango. Wakipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha mwaka 2016 2017 na 2017 2018, wajumbe hao licha ya kuipongeza serikali kwa kutoa fedha za utekelezaji wa miradi ya maendeleo, wamesema bado kuna dosari katika baadhi ya miradi ikiwemo maji na umeme. Mwandishi wetu Leonard Manga anatujuza. Naam, kumradhi kwa taarifa hiyo, naambiwa kwamba haiko tayari, na tuangazie taarifa nyingine. Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Patrobas Katambi amezitaka kampuni, mashirika na taasisi nchini kuanza kutumia mfumo wa anwani za makazi, yani postcode, kuanzia sasa kwa lengo la kurahisisha utendaji kazi za serikali katika utoaji huduma kwa wananchi. Katambi ametoa kauli hiyo wakati akifungua kikao cha kujadili utekelezaji wa matumizi ya mfumo wa anwani za makazi kwa mkoa wa Dodoma. Kutoka Dodoma, mwandishi wetu Victoria Patrick ametumia taarifa ifuatayo.
Matumizi ya mfumo wa anwani za makazi bado unaonekana kutoeleweka kwa wananchi, hali inayowakutanisha wajumbe kutoka mashirika na taasisi za serikali jijini Dodoma kwa lengo la kujadili utekelezaji wa matumizi ya mfumo huo. Akifungua mkutano huo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Patrobas Katambi amezitaka taasisi, mashirika na kampuni kuanza kutumia mfumo wa anwani za makazi.
Taasisi zingine zote zenye majukumu ya kuweka miundombinu kuhakikisha mipango yao ya miundombinu inakuwa na component ya anwani ya makazi na postikadi kulingana na viwango vilivyopo. Kwa taasisi mbalimbali zilizoko Dodoma, ninawasihi kuanza mara moja Kwanza, kutumia anwani za makazi na postcode katika kutoa huduma. Kwanza, maeneo ambayo miundombinu haijakamilika postcode zitumike, kwani nimeelezwa kuwa kwa sasa kila kata ina postcode.
Hali kadhalika ameishauri Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuwajengea wananchi uelewa juu ya manufaa ya anwani za makazi kijamii na kiulinzi.
Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta ya mawasiliano, wekeni jitihada katika kuhakikisha kujenga uelewa na uwezo katika utekelezaji wa matumizi ya mfumo huu ambao utakuwa na tija kubwa kwa taifa.
Naibu Katibu Mkuu anayesimamia sekta ya mawasiliano katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Daktari Jimmy Yonazi ameeleza manufaa ya mfumo huo.
Uwepo wa mfumo wa anwani za makazi na postikodi kuna manufaa mengi katika jamii na pia katika uchumi. Baadhi ya manufaa hayo ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, inaiongezea serikali mapato, lakini vile vile inawasaidia hata wananchi wenyewe kuongeza kipato chao, kwa sababu ni rahisi vile vile hata mtu kujitangaza kwamba mimi biashara yangu iko eneo fulani.
Akimwakilisha Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, mwakilishi kutoka TAMISEMI Richard Chacha amesema Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea kushirikiana kwa karibu na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano pamoja na wadau wengine katika kutekeleza mfumo wa matumizi ya anwani za makazi.
Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI inashirikiana kwa karibu na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi, Mawasiliano pamoja na wadau wengine katika kutekeleza utumiaji wa muundombinu huu wa anwani za makazi na postcode nchini kote.
Kutoka jijini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Shukrani sana Victoria Patrick kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi. Baada ya dakika kadhaa Samaila nitarejea hapa kwa ajili ya kuendelea na habari kutoka mikoani. Hii ni TBC1.